Tamko la Siku.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Leo katika tamko letu twaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aloitaja Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aliposema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, thalathun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua yao hairudishwi, maombi yao watakayoyaomba watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaekea kuwa ni kabuli zile dua watakazoomba watu watatu kama hao. Wa kwanza, as-saimu hatta yuftira, mwenye kufunga mpaka afuturu. Madamu uko na saumu, basi dua yako hairudishwi, dua yako ni kabuli tu. Kwa hivyo ihifadhi saumu yako kwa kufanya mambo ya kheri na kuomba mambo ya kheri. Huyu ni mtu wa kwanza ambao kwamba dua yake hairudishwi. Na mwenye kufunga wakati wowote, tangu akianza kufunga mpaka akifuturu, lakini kuna dua hasa ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameihusisha kwa huyu mwenye kufunga wakati akifuturu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kufunga wakati wa kufuturu, eno dua hasa atakayoiomba hairudishi dua kama hiyo. Kwa hivyo tujitahidini sana katika saumu zetu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikifika wakati wa kufungua, hata ikiwa ni kabla robo saa, kabla dakika 10, ukae umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo uliokuwa safi, kwa ajili wakati kama ule dua yako haitorudishwa kabisa. Na wakati ukifuturu na baada ya kufuturu, ukae umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swaim dua yake hairudishwi. Wa pili, wal imamu al-adil, na imamu mwadilifu. Imamu mwadilifu maana yake ni kiongozi mwadilifu. Kiongozi yoyote atakayekuwa ni mwadilifu akainua mikono yake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mikono yake hairudi patupu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjibisha ile dua yake, lakini kwa sharti awe mwadilifu. Ikiwa ni mwongozi wa nchi, ikiwa ni mwongozi wa sehemu, ikiwa ni mwongozi wa nyumba, ikiwa ni mwongozi wa taasisi, ikiwa ni mwongozi wa popote, madamu yuko ni mwadilifu, basi dua yake hairudishwi, atakawaombea wale anaowaongoza. Mtu wa tatu ambao kwamba dua yake hairudishwi ni da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Wakati ukimdhulumu mtu, usifikiri umefaulu, bali umefeli, tena kufeli kulokuwa kubaya sana. Wewe utajiona kwa dhahiri umefaulu, umepata, umechukua chake, umemhuzunisha, umemwacha aliye, umemwacha ashtaki. Wewe utaona mimi nimefaulu sana, lakini ukumbuke umefaulu kidhahiri tu, lakini kibatin hakuna mtu alofeli kama wewe. Kwa ajili ule madhulum, wakati akiinua mikono yake akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mikono ya kama ile hairudishi patupu. Wakati akimnadia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi ya Rabb, ya Allah ya Allah, basi ukumbuke ile lafdhi yake na tamshi lake atakalolitoa, tamshi kama lile laenda moja kwa moja mpaka mbinguni na milango yote hufunguliwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yarfa'uha Allahu fawqa al-ghamam. Ile da'watul madhlum, Mwenyezi Mungu anainua ile dawa yake juu la kiwingu, manake huwa iko juu juu, yainuliwa, yapandishwa. Watufattahu laha abwabu sama, na ile dawa yafunguliwa milango ya mbingu. Ikitoka dua kama ile, milango ya mbingu yote yafunguliwa, bali yaambiwa hakuna kucheleweshwa dua kama hiyo. Madamu huyu ni madhulum, basi dua yake isicheleweshwe, dua yake isiziwiwe, wata dua ipande tu. Wayaqulu rabbu azza wa jalla, na wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yuwasema kuiambia ile dua, wa izzati wa izzati, na apa kwa ushindi wangu, na apa kwa ushindi wangu, la ansurannaki walau ba'da hin, nitakunusuru wewe dua, nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. Kwa hivyo wewe ulodhulumiwa usione nimeomba dua haijajibiwa. Mwenyezi Mungu ashatukua ahadi kwa kuwa nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. Na wewe ulodhulumu usione umepanda, umefungukiwa, mambo yako yamekuwa mazuri, umepata maisha mazuri, umepata chakula kizuri, lakini ukumbuke wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoamua kumjibisha dua yule ambao kwamba amedhulumiwa, basi wewe ulodhulumu hali yako itakuwa hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yumli lidhalimi, humpa muda, humpa muhula, humpa nafasi ule aliyodhulumu. Utadhulumu, Mwenyezi Mungu akufungulie, pengine akufungulie zaidi mpaka mwingine aghurike, kumbe nikidhulumu mimi naweza kufunguliwa. Lakini la yumli lidhalimi, humpa muda, humfungulia mambo ule mwenye kudhulumu, hatta idha akhadhahu, mpaka akimpatiliza, akamtwaa, akamshika. Sasa akawa tayari Mwenyezi Mungu kumjibisha dua ya madhulum. Wewe madhalimu sasa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakushika, lam yuflituhu, humshopoki Mwenyezi Mungu. Huwezi kumshopoka wakati kama ule. Usione raha kwa kuwa umedhulumu. Kile unachokidhulumu ni hasara yako wewe. Ikiwa ni mali ni hasara kwako wewe, ikiwa ni chakula ni hasara kwako wewe, ikiwa ni jambo lolote wewe ni hasara kwako wewe. Jaribu sana usiwe ni dhalim. Heri kubali kuwa ni madhulum kuliko kukubali kuwa ni dhalim, kwa ajili dhalim mwisho wake ni mbaya na mwisho wake si mzuri. Kwa hivyo watu watatu kama hawa dua yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie dua zetu ni zenye kukubaliwa insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.